Nyumba yenyewe ndio hii, nadhani umeiona.
Yeah, ni kweli nimeipenda kwa sababu hata mazingira yake yamepoa sana.
Okay.
Nafikiri ningeilipia tu kabisa kwa sababu nimechoka kukaa lodge na ikiwezekana niingie leo leo. Ah, sijui bosi uko wapi ili ikaweza ku
Usijali, ningeweza kulipa hapa kwa sababu bosi mwenyewe yuko mbali kidogo.
Hamna shida. Ah, sawa, nisha kuwekea na kiasi chako hapo.
Sawa.
Sasa naomba tu msisitize.
Yeah.
Naomba msisitize sana.
Basi haina shida, kama kuna tatizo lolote tutawasiliana.
Basi hamna shida ndugu yangu.
Haya, sawa.
Basi poa.
Shukrani.
Haya. Itakuwa hizi dawa nilizomeza ni kali sana. Inabidi ninywe maji mengi kwa sababu ni wazi dawa zinanipeleka vibaya. Ngoja nikazime TV nirudi kulala. Hivi wewe dada, unaingiaje nyumba ya mtu na bila kupiga hodi?
Kwani unaniona?
Hivi wewe ni mpumbavu eh? Nisikuone wewe kama nani? Jini au?
Waanze kupanga nyumba hii, hakuna aliyewahi kuniona. Wewe utakuwa msaada kwangu.
Wewe ni nani? Na kivipi yani? Hivi nachokiona ni kweli ama naota?
Wala hauoti. Unaniona na haujachanganyikiwa.
Kwani wewe ni nani? Na unataka nini kutoka kwangu?
Nataka unisaidie kutoka kwenye hichi kifungo.
Kivipi yani?
Nataka umshawishi mwenye nyumba wako hawezi kuja hapa na kazi yangu itakuwa imeisha.
Sawa, mimi nitafanya hivyo, lakini naomba baada ya hili usinisumbue tena.
Kisasi cha jini, kisasi cha jini, kisasi cha jini. Ukeli uliofishikana, naogopa wapi nitaenda unapotea kama vile jini. Kumbe ni kweli.
Usiogope. Karibu. Hii ni kwa ajili yako.
Unajua mpaka sasa siamini.
Unapaswa kuamini. Na sasa mpigie simu mwenye nyumba wako, mwambie kuwa una dharura. Hafiki hapa sasa hivi.
Sawa, inabidi niende chumbani nikachukue simu yangu ili nije nimpigie. Ukiwa unafanya hivi vituko vyako, huwa unanipa taarifa. Utaniua kwa pressure.
Hatuna muda wa kupoteza. Mpigie sasa hivi.
Yes, hello. Vipi mister? Unaweza ukaja nyumbani mara moja? Nina shida kidogo, nataka tuongee. Sawa.
Itakuwa ni yeye.
Oh, karibu mister.
Asante. Mimi ndo mmiliki hapa. Bila shaka wewe ndo mpangaji wangu.
Oh, ni mimi. Nashukuru sana kukufahamu. Karibu. Karibu ndani.
Bila shaka.
Kwa kuwa nafsi ile ulioidhulumu uhai wake itaendelea kukusumbua. Hivyo basi, hakikisha ukanyagi ndani ya ile nyumba wala kuingiza mguu. Ukifanya hivyo utasababisha matatizo makubwa sana. Mimi nitamfunga, ataendelea kubaki humo humo ndani pasina kufanya jambo lolote.
Samahani, na haraka kidogo, hatuwezi tukazungumzia hapa.
Hapana, mshawishi aingie ndani.
Sawa. Mi nafikiri nitakutafuta kwa wakati mwingine.
Haina shida.
Tutakuja kuliongelea hili. Tutaongea zaidi.
Sawa sawa.
Hapana, hapaswi kwenda. Ni wakati wangu sasa.
Hivi unaweza kukaa kimya?
Unasema?
Hamna mister. Mimi nitakutafuta, tutaongea tu.
Uko sawa lakini.
Nipo sawa. Karibu sana.
Asante.
Najua utakuwa tu ni wewe. Leo umekuja kitofauti sana. Ina maana hiyo hutaki tuonane?
Umeniuzi sana, na nikikasirika huwa nakuwa tofauti.
Mimi nahitaji nikuone hivyo hivyo. Mimi sijui jamaa amekufanyia nini.
Na ulionyesha wazi pale ulikuwa unahitaji kumuua. Lakini pia mimi siwezi kushiriki kwenye dhambi yako.
Kiukweli nimechoshwa na tabia zako na uchafu ambao unanifanyia.
Unamaanisha kwa maana hiyo tunaenda kuachana?
Nashukuru hujawa mgumu kunielewa. Sasa basi, ninachokuomba, ingia ndani, chukua kila kilichokuwa chako na utoke nyumbani kwangu.
Oh. Sawa, lakini mimi utaniacha humu ndani.
Unamaanisha nini?
Namaanisha nini?
Ni kitu gani umenifanyia?
Utajua tu. Hiyo chai umepika vizuri sana. Oh. Baba mwenye nyumba. Hai. Hai. Taratibu.
Ila wewe jamaa una roho mbaya sana. Kiukweli jamaa kumbe ni mkatili sana. Na kama ameweza kukutendea hivi, na kuahidi nitakusaidia na nitafanya chochote kile jamaa ili aje humu ndani na utimize ahadi yako. Pole sana Maria, pole sana.
Dokta, anaendeleaje?
Relax, relax. Anaendelea vizuri. Cha msingi cha kuzingatia, anywe maji ya kutosha,
Ndiyo.
chakula na ratiba ya dawa. Ukilisimamia hilo atakaa sawa.
Sawa daktari, nashukuru. Unajua hali yake ilinistua sana.
Isikupe wasiwasi, atakaa sawa. Afya yake itatengemaa, atakuwa kama mwanzo. Okay, naomba niwaache kidogo.
Haya, sawa. Haya, nashukuru. Unajua uliniogopesha sana. Taratibu.
Hivi naota ama ni kweli?
Au wote ulipata malaria kali sana, ilipelekea kupanda kichwani. Niliogopa. Alafu pia kuna mgeni wako yuko sebuleni, kama utaruhusu nimwambie aje kukuona.
Hebu mruhusu aje.
Nakupenda mume wangu.
Ah, the monkey. Da mwanangu, kwanza pole sana. Pili, we mchizi una bahati kinoma, una bahati sana. Huyu mwanamke ni mtu mwanangu, huyu mwanamke ni mtu na nusu. Leo hii isingekuwa yeye, leo hii tungekuwa tunakuzika mchana kweupe, wewe ulikuwa unakufa. Kitu kingine, wewe jamaa uachage masiara, uachage ubishi. Kila siku nakwambia kacheki afya, unasema oh, inaleti itakuwa kichwa, kumbe ni malaria ndugu yangu itamekupanda kichwani. Utakuja kumuua mkeo na pressure. Mimi nakwambia hivyo, katika wanawake bora sahihi, huyu mwanamke ni mwanamke, huyu mwanamke ni mtu. Huyu amepambana, ameonyesha thamani ya mwanamke ni nini. Fanya yako yote, lakini usimchiti.
Kumbe nimeugua kichaa cha malaria. Do, hii kweli ilikuwa mbaya.